Kabla hatujapoteza hata sekunde moja, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo, wacha nikufungulie kurasa, nikupe historia ya ugonjwa wa ukimwi na nini kilichopelekea uweze kusafiri kwa haraka zaidi na kuweza kuingia Tanzania. Lakini Tanzania uliweza kuenea sana, na moja kati ya mikoa ya mwanzoni kabisa kuanza kuenea ilikuwa ni mkoa wa Kagera. Karibu sana. Siku ya leo asubuhi nilipoingia kwenye mtandao wa Twitter nikakutana na video iliyoweza kupostiwa na my brother Kiganyi ikionyesha mwanamke ambaye ni positive HIV akiongea jinsi anavyoishi kwa amani sana na mumewe ambaye ni negative. Je, wewe unaweza ukaishi na mtu aliyeweza kuathirika? Inawezekana kwako itakuwa ni ngumu sana. Sasa fikra zangu zinakumbuka mengi sana. Mimi ni mchanganyiko wa baba Msukuma na mama Muhaya. Kwa kuwa jamii ya Usukumani ni Proton Society, basi mimi ni Msukuma. Nikakumbuka pia nilipokuwa darasa la 4 nilihamishiwa kutoka Dar niende kusomea huko Ujombani Bukoba, nikapunguze utundu bana. Sasa darasa la 4 ni mtu mwenye akili timamu tayari, hivyo nilipata bahati, sijui niseme bahati nzuri ama bahati mbaya, ya kuwashuhudia wagonjwa wengi wa ukimwi kipindi hicho huko nilikoenda kwa mjomba wangu. Na kipindi hicho ni kipindi ambacho ugonjwa wa ukimwi ulikuwa unafahamika kama Juliana, Silimu au kadi nyekundu, na wengine waliweza kuita kisiki kikavu. Kwa kweli ilikuwa ni hatari sana. Lakini pia nikukumbushe, usilaumu sana kwa kutoweka picha za wagonjwa wa ukimwi kwa sababu kwa masharti ya YouTube hawaruhusu hicho kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao nimekuwa nikiwasimulia stori za zamani, kwa nini umetuwekea video ambayo haina uhalisia? Tunaweka video ambayo kidogo itaenda na uhalisia. Kama sio video, naweza nikakuwekea picha moja tu kwa lengo la kuelimisha. Kama upo tayari, nadhani video haina msingi wowote ule. Wacha nikuwekee picha hii nikusimulie uenjoy kufahamu mengi kuhusiana na asili ya ugonjwa huu wa ukimwi kuweza kuingia Tanganyika na hasa kuanzia huko Kagera. Anyway, wacha tusonge mbele. Binafsi mjomba wangu nilimuona alivyoteseka sana hadi kuweza kupoteza maisha akiuguzwa na babu yangu pale kijijini kwa ugonjwa huu wa ukimwi. Nakumbuka kuna siku katika utundu wangu nilifukua mabaki ya sindano na drips alizokuwa ametundikiwa mjomba kipindi cha uhai wake zilizotumika kuweza kumtibia wakati akiwa anaumwa. Sasa ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa napalilia kahawa. Aisee, nilichapwa sana siku hiyo. Lakini pia kwa majirani nako karibu kila familia ilikuwa inauguza. Sasa mbaya zaidi, wengi walikuwa wanaletwa kama kufia nyumbani baada ya matibabu yao kuweza kushindikana huko mjini walikokuwa wanafanyia kazi. Hii iliwapa mzigo sana wazee kuweza kuuguza. Vijana wenzangu, ukimwi wa zamani ulikuwa si mchezo. Ukisikia ogopa ukimwi, basi uogope kweli. Lakini je, huo ugonjwa ulitokea wapi? Kwa nini uliathiri sana watu wa Kagera ndipo kaweza kusambaa kwingineko? Fuatilia kiukaribu sana, fuatilia nami leo ufahamu mengi sana. Binafsi nitaelezea chimbuko la ugonjwa huu huko mkoani Kagera kwa msaada mkubwa sana wa kitabu kinachoitwa Kisiki Kikavu kilichoandikwa na Profesa Aldin Mutembei wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mchapishaji wa kitabu hiki ni E&D Limited. Hakika kimenisaidia sana kuweza kukumbuka vizuri ya zamani. Kitabu hiki kimepewa namba ifuatayo katika sekwensia ya vitabu duniani, yani ISBN 9987411347. Ni kitabu kilichoweza kuchapishwa mwaka 2005 kikiwa na kurasa 72 na kilichoweza kuchambuliwa na jamaa mmoja ama padri aliyekuwa anafahamika kama Privatus Karugendo. Karibu sana. Kisiki Kikavu kilichoandikwa na Aldin Mutembei. Utangulizi ni kwamba hii ni hadithi ya kubuni na mhusika mkubwa ni jamaa aliyekuwa anafahamika kama Kalabweli. Mazingira ya hadithi hii ni huko mkoani Kagera. Hadithi inafunua historia ya ugonjwa wa ukimwi huko mkoani Kagera. Sasa huyu Kalabweli alitarajia kuwa angewatunza wazazi wake, Dada na wadogo zake. Na kweli Kalabweli alifanikiwa katika biashara zake, akashamiri sana, akapenda na kuweza kupendwa, akaijua pesa vilivyo. Kisiki kikavu kikamtafuna, kisiki kikavu kikatafuna maisha ya Kalabweli ambayo yamebeba historia ya ukimwi huko mkoani Kagera. Historia iliyoanzia katika umaskini uliofuatia vita ya Idi Amini Nduli Dada, hali iliyozaa biashara ya magendo na maisha starehe sana yaliyoweza kukithiri. Ukimwi ukabisha hodi, ukapatiwa majina kama Juliana, Silimu, Ninja na kadhalika. Kwa maneno ya Profesa FEMK Senkoro, mwanafasihi wa idara ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Kisiki Kikavu kinaweka wazi udhaifu wetu katika kukabili changamoto za maisha. Jinsi mtu anavyozidi kukisoma kitabu hicho ndivyo anavyoweza kuona kwamba historia, siasa, mila na uchumi vimeshikamana katika kuibua na kutandawaza janga la ukimwi. Na hapo ndipo mtu anapogundua ukavu wa fikra za mwanadamu zipo wapi, ambapo hii ni moja kati ya riwaya ya aina yake sana inayochambua vizuri sana taadhira ya VVU, ambapo kitabu hicho kina sura 8 ambazo ni Handaki, Kikomela, Ihembe, Juliana, Silimu, Ninja, Kadi Nyekundu na Kisiki Kikavu, majina yanayohusiana kabisa na ugonjwa wa ukimwi. Ni historia ya ugonjwa huu iliyoweza kuendelea kujifunua miongoni mwa jamii ya watu wa mkoa wa Kagera na baadaye kuenea hadi huko jijini Dar es Salaam. Katika aya zifuatazo ninatoa muhtasari na tathmini ya kitabu, ambapo sura ya kwanza inayobeba jina la Handaki inaelezea maisha ya watu wa Kagera bana mara baada ya vita ya Kagera dhidi ya Idi Amini. Vita iliacha nyuma mahandaki mengi sana ambayo watu walikuwa wakiyatumia kujificha. Maadui waliweza kujificha katika mahandaki hayo na ndege za Idi Amini zilikokuwa zikituma mabomu. Baada ya vita, mahandaki yakawa maficho ya nyoka na chatu. Baada ya vita, maisha yalikuwa ni magumu sana. Serikali ilitangaza miezi 18 ya kufunga mikanda. Hali hii iliweza kupelekea chanzo cha biashara ya magendo iliyokuwa ikifanyika kati ya Uganda na Tanzania, biashara hiyo kuweza kukua sana, ambapo biashara hiyo ilikuwa na neema na majanga yake makubwa sana. Janga lake kubwa ilikuwa ni mlipuko wa ugonjwa hatari, ugonjwa wa ukimwi, na hasa katika mkoa wa Kagera. Watu wengi walisema oh, wanajeshi ndio waliouleta, lakini tunaona jinsi biashara ya magendo ilivyoweza kuhusika kutokana na kufunga mikanda. Lakini sura ya pili inayobeba jina la Kikomela inatufunulia hali ya biashara ya magendo iliyoweza kufanyika haswa. Hii Kikomela ni soko lililokuwa likiendesha biashara ya magendo mpakani mwa Uganda na Tanzania na hasa kwenye njia panda. Vile vizuizi vilivyowekwa kwa wakati wa vita ili kuweza kuwashika wapelelezi na maadui wengine, sasa vikageuzwa vizuizi vya kuwashika wafanyabiashara wa magendo. Vizuizi hivyo viliweza kuleta kero kubwa sana kwa raia wasiokuwa na hatia. Vijana waliacha shule na kuanza kufanya biashara ya magendo. Kwa maelezo ya mwandishi, magendo ilileta neema na kuwafanya watu kusahau hali ngumu ya vita. Pesa za magendo ziliwafanya vijana kuponda raha bana, kunywa na kuugeukia uzinzi haswa. Sura ya tatu inaitwa Ihembe, ambayo inatufunulia wagonjwa wa kwanza kupata ugonjwa huu, ugonjwa wa ukimwi. Kwa vile wagonjwa wa mwanzoni ni wale waliokuwa wakienda kufanya biashara kule nchini Uganda. Iliaminika kwamba walifanya mambo mabaya sana kule Uganda, ndiyo maana walipata ihembe, aina fulani hivi ya uchawi. Ni imani za kishirikina ambazo zilianza kuhusishwa kama ambavyo ninanukuu katika ukurasa wa 31. Ndugu zangu, sikilizeni hapa, tumeingiliwa. Hakuna mtu ambaye hajui misiba inayotupata siku hizi. Watu wanakufa, wanakufa mmoja mmoja, miili yao haisikii dawa tena. Huu si ugonjwa, na hospitali wameshindwa, Hospitali zote zimeshindwa, hata kule Bukoba wameshindwa. Wagonjwa wanakwenda kurudishwa makwao. Baada ya muda, kifo. Kifo cha ajabu sana. Watu hawa kama nilivyokuwa nawaona, wamewadhulumu wenzao huko kwenye biashara zao. Dhuluma ndiyo inaleta kifo hiki. Ni kifo cha ajabu sana. Lazima tukayafanye makafara. Twende tukamwage kahawa katika mto Kagera. Sasa sura ya 8, ukimwi unapata jina la kwanza, jina linaloitwa Juliana. Na hii ilitokana na vitambaa vya nguo vilivyojulikana kama Juliana, vilivyokuwa vikitokea huko nchini Uganda. Watu waliamini kwamba ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa unaopatikana baada ya watu kurogwa. Watu wamedhulumiana huko, watu wanarogwa, wanakufa. Sasa baada ya ugonjwa wa ukimwi ukapatikana kwa jina la Juliana kwa mara ya kwanza kutokana na vitambaa vya nguo vilivyojulikana kama Juliana. Hapa watu wengi walianza kuambukizwa na kupoteza maisha kwa ugonjwa huu huu, ugonjwa wa Juliana. Katika sura ya 5 mwandishi anatupatia jina la pili la ugonjwa huu ambalo linatokana na namna wagonjwa walivyokuwa wakipungua kwa kasi na kubaki mifupa tu. Ugonjwa ukabatizwa jina la silimu. Na katika sura inayofuata, baada ya ugonjwa huu kusambaa na kuvuka mipaka katika mkoa wa Kagera, ugonjwa huu ukawa na majina mengine kama vile ninja. Katika sura ya 7 na sura ya 8 zinazobeba majina ya kadi nyekundu na kisiki kikavu zinaweza kuonyesha jinsi gani ugonjwa wa ukimwi ulivyoenea kama kisiki kikavu. Maisha ndivyo yalivyoweza kuwa. Sasa tathmini ya kitabu hiki, baada ya kuona muhtasari huu kiufupi, sasa tufanye tathmini ya kazi hii aliyoifanya Mwamba Aldini Mutembei. Awali ya yote lazima niseme kwamba kwa kuangalia hadhira anayokusudia kuweza kuwapelekea kitabu hiki, au niseme hadithi hii ambayo ni hadithi ya kubuni, kiukweli inasisimua sana. Mwandishi ameweza kufanikiwa kuchora historia ya ugonjwa wa ukimwi huko mkoani Kagera na jinsi ulivyoweza kusambaa nchi nzima. Inajulikana wazi kwamba mgonjwa wa kwanza hapa Tanzania aligunduliwa huko mkoani Kagera. Lakini pili, mwandishi amefanikiwa kuweza kuonyesha jinsi vita vya Idi Amini vilivyoleta maafa mengi. Ugumu wa maisha uliofuata baada ya vita ulisababisha biashara ya magendo na mwingiliano wa Watanzania na Waganda ukawa ni mkubwa sana. Inaaminika kwamba hiyo ndiyo ilikuwa njia ya kuingiza ukimwi hapa Tanzania. Hata leo nikikuuliza ni nani anajua bila vita ya Idi Amini ugonjwa huu ungeingia kwa namna nyingine Tanzania, au ungeweza kutukuta tukiwa tumejiandaa na kuwa na elimu juu yake. Watu wengi walifariki kwa sababu hawakuwa na elimu juu ya ugonjwa huu wa ukimwi. Lakini tatu, mwandishi ameonyesha wazi kwamba bila elimu watu wanaweza kuangamia bila kujua kama wanaangamia. Mfano unaweza kujionyesha kwenye majina ya ugonjwa huu wa ukimwi. Mwanzoni walifikiria ni uchawi, baadaye ikawa Juliana, baadaye ikawa silimu, baadaye ikawa ninja. Viongozi wa dini walifikiri ni shetani na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambapo mwandishi ameyachora haya vizuri sana kiasi mtu anaposoma anajiona yuko mbele ya mchungaji, anapata mahubiri mazuri sana juu ya shetani anayepitia kwenye ugonjwa wa ukimwi. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba elimu na utafiti wa vitu vya msingi ni muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Lakini nne, mwandishi amefanikiwa kuonyesha kwamba historia, siasa, mila na uchumi vimeshikamana katika kuibua na kutandawaza janga la ukimwi. Tano, mwandishi amefanikiwa kugusa nyanja mbalimbali katika jamii yetu. Ameweza kugusia katika vyuo vyetu na maadili yanayoenea kila kukicha. Amegusia familia, serikali, dini na kuonyesha jinsi kila mtu anavyoguswa na ugonjwa huu wa ukimwi. Ingawa hadithi hii ya Bwana Mutembei inasisimua sana na kumfanya mtu atafakari mengi na kuwa mwangalifu sana juu ya ugonjwa huu hatari, ugonjwa wa ukimwi, ambapo hadithi yake inaisha bila ya matumaini. Kisiki kikavu Hakina maisha na si dalili za matumaini. Wakati huu si wakati wa kuongelea kisiki kikavu, bali shina linalochipuka kwa namna ya kushangaza kidogo. Bwana Mutembei ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki ameamua kabisa kutogusia kampeni ya Tosheka Naye, acha kutumia kinga. Ni kweli mambo haya hayapuuzi utamu wa kitabu. Bado kitabu chake ni kizuri sana kukisoma, ila hadithi yake ingeweza kunoga zaidi kama angejitahidi kuingiza mambo kama haya. Kwa vile anaelezea historia ya ugonjwa huu, basi naamini isingekuwa mbaya ukizingatia hadithi yake ni hadithi ya mwaka 2005, kukiwa na matumaini, matumaini ambayo yako sasa hivi na dawa za kurefusha maisha zimeweza kupatikana, ambapo pia kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na katika hitimisho ni kwamba ninaomba Watanzania wakisome kitabu hiki, kitabu cha Kisiki Kikavu, ili wapate mengi kuhusiana na ugonjwa huu, ugonjwa wa ukimwi. Ingawa ni hadithi ya kubuni, lakini imesheheni mifano hai ya kuweza kusaidia kupambana na ugonjwa huu hatari sana. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nimefurahi sana kuweza kukuletea moja kati ya historia ambayo kwa namna moja na imani imekufanya siku yako iweze kuwa poa. Karibu sana, mimi ni rafiki yako naitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.